Pweza babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Mpaka nimesimama hapa mbele kuwadhihirishia, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika filamu zao. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti, uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge mamba wataju.
Ishu pambe. Ah, njoo kwanza huku na wewe.
Kwani vipi tena jamani?
Na nyinyi jamani.
Ehe, shoga yangu kuna nini? Maana umekuja una vibe hatari. Kulikoni uko vipi?
Ha, hilo tena nakuuliza.
Ehe.
Mimi hapa ndo funga mtaa.
Eh, naijua hiyo shoga yangu.
Mimi ndo mjumbe.
Maana umekuja moto kwa. Kuna nini shoga yangu?
Nakwambia kimenuka.
Nini tena mjumbe?
Ha.
Mjumbe Eh?
Tena mjumbe kaja na moto. Tena sio moto wa nchi.
Hebu niambie kwanza mjumbe.
Nakuuliza tena.
Niambie labda wenzangu waliotoka nao huko wanajua. Hebu niambie kwanza.
Namba 6.
Namba 6 imefanyaje tena?
Namba 6 ngoma hii nimeileta kwa funga mtaa.
Wacha we, kama ninavyokujua.
Kwanza hapo namtambulisha namba 6.
Hayo mambo mimi ndo nayapenda.
Alafu mimi hapa nitakuja mwishoni mwake.
Wacha we.
Mimi ndo mjumbe wenyewe wewe.
Kama nakuona mama kubwa.
Yaani kama nakuona kwenye uwanja.
Mimi tena.
Hebu nione kwanza hiyo namba 6.
Mimi tena. Mimi ndo
Mjumbe, hebu kwanza ngoja nikwambie kitu. Tusije tukaenda huko tukaenda kuzalilika bure. Eh? Hayo mambo yenyewe yaliyomo yamo. Au tunaenda kuzalilika maana huko tunakuta watu wamejipanga mama, wametoka mjini huko mambo moto huko si mama.
ha. Hey.
Kabisa.
Hey, viuno vinakuwa tena havifanyi kazi, tunatetemeka tena, vijuso vikope.
Tunabaki tunaumbuka.
Umeona dada eh? Mjumbe aliyomo yamo.
Tuambie yaliyomo yamo mjumbe au maneno mengi?
Samahani. Hey, aliyomo yamo.
Mimi hapa ndo mjumbe wenu.
Ha?
Mimi hapa ndo funga mtaa. Yaani nikianza mimi ndo mnakuja nyinyi.
Washa bwana.
Umo yamo.
Hey.
Sasa sikia nikwambie kitu.
Ha.
Umo yamo.
Basi hamna shida mjumbe, maana mjumbe wewe ninavyokujua. Mbona pambe?
Mjumbe wenyewe namba 6.
Eh.
Waonyeshe mambo kwanza hapo.
True Love Moments on Fire in Mahela Production.
Ingia mwenyewe mjumbe.
Unihakikishie ili na mimi unipe amsha amsha nijiandae
Ndio.
Ha?
nije huko. Maana mimi mwenyewe shoga yangu.
Tukitoka hapa ndo kulianzisha huko.
Maana mimi mwenyewe shoga yangu si wa kipole pole.
Uko vizuri eh? Uko vizuri?
Ah, cha mambo yako bwana wewe.
Uko vizuri? Usije kuniangusha.
Mjumbe, mimi najua mambo ya kwenye vigodoro.
Mpo.
Oh.
Tupo tunataka na wewe tuoneshe mambo yako.
Msijikunje kunje hivi. Hapa hakuna msiba, mpo eh?
Sisi tunachokitaka.
Msiba. Hapa tupo kwenye ajili ya kuwafunga mtaa.
Sisi tunachokitaka sisi utuoneshe na wewe manjanja yako sio maana namba sisi tunataka tukuone wewe kubwa la maadui.
Sisi ndo wafunga mtaa wenyewe.
Unaua au
True Love Moments on Fire in Mahela Production.
Nakwambia mjumbe wewe ninavyokujua sasa. Mimi hapa shoga yangu nina kikazi changu namalizia hapo. Nikimaliza tu nakuja.
Usichelewe.
Ulipo nipo.
Usichelewe.
Yaani kama kawaida.
Jamani, tunaenda hivi.
tunarudi.
Nampitia.
Kabisa asipokuja wewe na sisi shoga.
Umesikia eh? Upo eh?
Sababu tunakusubiria wewe. Sio tunaelekea hivi mara moja na kufunga mtaa. Fanya upesi.
Tena usichelewe dada, maana muda wenyewe ushaisha.
Sasa mimi ndio jamani, naombeni niwaache. Naenda hapo mara moja namaliza kazi changu humu ndani. Nakuja. Dakika 15. Niko live.
Ushaiandika hiyo?
Pambe tu.
Niko live.
Haina shida.
Halo. Dada mwenye biashara yake mjini pambe, twende jamani, tusichelewe.
Twendeni, twendeni tusichelewe. Tondokeni. Ishi pambe. Tondokeni huku mwenye ishi pambe. Mambo yapo huku.
Tukifika huko shoga yangu, nataka mambo yawe moto.
Hey, hiyo tena kuuliza hilo tena.
Waonyeshe uchezee. Waonyeshe utaifa.
Wewe.
Nini? Ndio saa hizi.
Salama. Salama.
Habari za saa hizi mume wangu?
Kumbe ndo mumeo.
Kumbe ndio mume wako. Ndio mume wangu.
Hey. Bwana shemeji. Unambana bana mkeo.
Shemdari.
Eh? Shemeji vipi wewe?
Shoga taratibu na mume wangu.
Eti. Hey, jamani.
Shoga yako mume wako akiwa ndani kwako.
Nini shemeji?
Hata kama.
Akitoka nje wa kwetu dada.
Jamani, ukiwa ndani mwako ndo mume wako, ukitoka kokote shemeji vipi?
Nashangaa.
Hata kama. Tuheshimiane shoga yangu.
Hebu.
Jamani.
We. Hamjafunzwa heshima kwenu eti?
Hey!
Heshima nini bwana wewe shemeji?
Eh?
Wewe!
Pambe tu.
Hey! Upo.
Kwendeni, kwendeni, niacheni na mke wangu. Nenda, nenda, nenda.
Twende wapi shemeji bwana?
Wewe, hebu tokeni nendeni.
Jamani.
Mazuri.
Mmekwendana kama mnakula simenti bwana, nendeni, mnataka kuniharibia haribia tu mke wangu hapa. Huyu ndo ninayempenda mimi, sio nyinyi.
Tunaachana naye bwana, kama tulia.
Nendeni huko.
Mbona katufuata?
Mbona katufuata mwenyewe mkeo?
Ndo kuanzia leo, yani nikiwakuta nitakuwa natembea na bastola hapa.
La!
Nikikuta kichwa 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 nafumua.
Uliwahi hawezi. Uliwahi kuwa wangapi
Hawezi.
Ya kichwa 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 nafumua nyinyi
kwanza?
Hawezi.
wote.
Tondokeni bwana, achana naye huyo.
Ala.
Tondokeni, achana naye huyo.
Apishani najua sisi tukaungua, sisi tunaelewana
Ha?
Kwanza nyinyi mkiongezana nao mnaonekana nyinyi watoto, huyu mama yenu.
kipengele hicho mzee.
Nyinyi mnaongezana na mama yenu mnamfundisha ujinga ujinga kama huo.
Mama gani?
Ujinga ujinga huo wa nini huo?
Mama gani? Ujinga gani bwana wewe?
Sitaki kabisa hiyo tabia yenu hiyo.
Tabia gani bwana?
Na kuanzia leo sitaki muone nione mnaongozana na mke wangu nyinyi wajinga. Nendeni huko. Ala. Mbona unataka kunifedhesha? Watu gani unaongozana nao hawa?
Amina mume wangu.
Sio type yako. Wewe umeniambia unaenda kusuka mke wangu.
Nimesu. Mume wangu nimesu.
Umeacha kusuka unafuatana nao wajinga wajinga, watakupa nini? Mke wangu una elimu nzuri, wewe mzuri, unafuatana na hawa. Hawa hawana sifa nzuri hapa mtaani.
Mume wangu ni marafiki zangu tu, yule mmoja alikuwa ananisu.
Sitaki uwe na marafiki wa hivyo, sawa?
Kaniomba nimsindikize tu hapo mara moja.
Yaani usije ukanitibua tena safari nyingine nitakupasua pasua watu ni mbaya hapa mtaani.
Samahani mume wangu.
Sitaki tena hiyo tabia, sawa? Na usirudie tena. Yaani wale hata ukiongozana nao inaonekana kama ni wanao. Sasa watakushauri lipi? Mtaani kuna watu ambao wanaweza kuwa marafiki zako wewe wa karibu tu na wazuri. Sawa?
Sawa. Lakini mume wangu, ile ni kampani yangu, yani toka nimekuja hapa mimi na enjoy kuwa nao. Toka nimewafahamu yani nafurahia uwepo wao kwangu.
Sasa mke wangu, sawa, lakini wale hakuna hata mmoja mwenye sifa nzuri hapa mtaani. Wote sifa zao ni mbaya sana. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa hivi umenitengenezea uadui baina yangu mimi na wao. Lazima watakuwa wananichukia. Ni bora ungeniuliza, mume wangu wewe, iko 1 2 3 tunafanyaje? Tungeshauriana. Usipende kuamua peke yako siku zote kwenye maisha. Tukishakuwa wawili, jambo lako ni la kwangu, la kwangu ni la kwako. Inabidi tukae tujadiliane, tufikie mwafaka, sawa?
Sawa.
Yeah.
Nakuelewa. Sitarudia tena.
Utaachana nao. Utaachana nao. Na mke wangu.
Hey, Grace. Vipi shoga yangu? Mbona umeina ushungi mkubwa wakati leo mambo pambe huko mtaani?
Wapi?
Na wewe usijifanye hujui, umekaa humu ndani kazi ndiko kitu gani? Shoga yangu nimekufuata wewe hapa. Mambo ndo yameiva kule. Upo shoga yangu? Shughuli ndio iko uwanjani. Ah, wapi na maana hujui na wewe?
Shughuli gani tena?
Ah, jamani uko mtaa huu hujui kama kuna shughuli hapo kati?
Sijui mwenzako.
Ah, jamani. Zidi kukaa ndani. Unakaa ndani kazi ndiko shoga yangu?
Si unajua mwenzako mimi mtu wa ndani?
Yaani sio mambo ya ndani, achana na mambo ya ndani. Ndani utarudi, unaenda shughulini, ukitoka hapo unarudi ndani.
Nawe kumbe umo.
Hivi ulikuwa unanichukuliaje mimi? Ulikuwa unaniona mimi wa taratibu eh? Ulikuwa unaniona mpole mpole?
Kabisa. Yaani sikutegemea.
Wewe dada wewe, twende tukacheze chula huko. Wewe umekaa tu hapa nini?
Ondoke basi shoga yangu.
Ndoa shoga.
Ndoa imefanyaje tena? Wewe sikia nikwambie kitu. Wewe umekaa hapo, umejishikilia tu, umejishikilia ndoa sijui ndoa. Mwenzako huko anaenda shughulini huko, anaenda kwenye dundo, anaenda kukamatia mademu. Wewe shoga yangu umekaa tu hapo ndoa, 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 ndoa.
Sipendi kumuudhi mume wangu.
Twende shughulini.
Siwezi.
Haki ya Mungu kuna wanawake wa ajabu. Sasa wewe unatunza ndoa, ndoa hiyo unaitunza ndoa gani? Unaitunza wewe?
Mume wangu hataki mimi na hayo mambo ya kucheza vigoma sijui.
Mume wako hataki na nini jamani? Eh? Hataki na mambo vipi? Mambo ya mjini habari ndio hizo. Dada, sikia nikwambie kitu. Unatoroka cha. Twende.
Wewe.
Wewe hutaki mambo haya kweli wewe?
Nitoroke. Hapana, kwanza siyawezi.
Eh?
Siyawezi.
Habari ya mjini chula. Huyo mume wako anataka kukufanya wewe kama vile msukule kama zindiko kitu gani? Twende shughulini bwana.
Hapana bwana, hapana. Sitaki kumkosesha raha mume wangu.
Yaani umeolewa kama vile umeolewa na dunia nzima. Yaani kuolewa kama ndio umeanza kuolewa wewe. Haiwezekani. Huko mambo leo ni hivi tu.
Siwezi, kwanza siyawezi mambo hayo shoga yangu.
Huko mambo ni chura, chura.
Siyawezi mambo hayo.
Uyawezi vipi na sisi tuko hivyo hivyo hatuwezi.
Hivi mume wangu unamjua wewe?
Wewe umekaa hapa siyawezi, siyawezi. Mume wangu, mume wangu. Mwenzako anaenda kwenye dundo, anaenda kubaishia. Wewe tena ndio umekaa swala tano tena uongo.
Tafanyaje?
Mwendekeze mume wako.
Ni sipendi kabisa kumuuzi mume wangu, alafu hataki kabisa nijihusishe nayo mambo. Kwa hiyo napenda kumheshimu, sipendi kumkwaza.
Wewe naye unakuwa kama umeolewa na dunia nzima, upendi kumkwaza hiyo. Wewe unajua anakukwaza alama ngapi huko anakokwenda?
Pote ya pote kwangu hanionyeshi, tukiwa ndani haonyeshi hayo mambo.
Bibi bakigi na wewe mume wako. Singizie mume, sema tu mambo yawezi dada.
Hapana. Na siwezi kweli, siwezi.
Sema mambo yawezi.
Siwezi, siwezi kweli, kweli.
Sio nikakufundishe.
Siwezi. Hapana, hapana.
Nakufundisha kidogo kidogo unajua.
Siwezi, siwezi rafiki yangu.
Unakosa mambo matamu.
Siwezi. Yaani ninatamani lakini siwezi.
Unakosa mambo matamu wewe.
Mahela Production.
Shoga yangu umeshinda tabia. Unakosaje mambo kama hayo?
Bora ni akose lakini kumnyima raha mume wangu.
Wewe habari ya mjini siku hizi ndo hizo.
Yaani
Acha kujifanya unakaa he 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 mume wangu. Mwenzako anatafuta vitoto vidogodogo huko vinavyocheza chura, vinabaishia shoga yangu. Wewe tena umekaa nyumbani mswali suna. Kaaga hapo.
jamani,